Poco están atacando la Reserva Nacional y usted juró bandera. Mire, yo también le voy a decir un par de cosas, mi coronel. Bueno, no, mejor tres. La primera es que no he encontrado el momento oportuno de esta conversación.
Hey, bro. Ni aje?
Sí, estoy haciendo caca.
Inakuwaje?
Wacha mbwakini bwana.
Ni nini?
Sasa Waafrika mwezi pia mtu amani atulie kwa nyumba yake.
Kwani nini? Si nimekuja kutembea tu.
Eh? Bana, uoni hapa naendelea kusukuma kitu hapa.
Oh. Kwani movie na mimi ni nani wa maana?
Hii ni Money Heist bwana.
Sasa
Season 5B imetoka.
ndio?
Sasa naendelea kusukuma at least nikapange mipango yangu ya kuiba pesa.
Wewe kitu unafaa kuniambia tukalia.
Ah, we sasa huwezi niomba hata kiti?
Kiti kiko wapi? Sasa unaweza nipea yako nikalie.
Bro, hii nyumba yangu ni kama nyumba ya USA mahali kwenye meza inaweza kuwa kiti.
Si unipe yako nikalie basi.
Unajua kibuyu yenye umekalia hapo hiyo ni maji ya kukunywa. What if ukiandika pressure hapo ndani?
We sasa wewe.
Bwana, adabu ni ya maana.
Sasa wewe.
Unajua kuna vile watu mkikuja kwa wenyewe, mimi nasependaga bro mkibehave bana. Sitaki kukutusi lakini hiyo si fair, si fair. Hiyo maji sitakunywa. Wewe malizia hiyo kibuyu niletee maji ingine.
Sawa.
Sema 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 umekuja aje sasa?
Mi niko sawa.
Ha.
Eh.
Umetembea sasa umedani sasa nimepika.
Si unajua tu
Najuaga nilijua una timing saa 12 asubuhi. Leo nilipika saa 8 na usiku. Ungenipata bro, sema tu. Sema tu.
Ni sawa, so hakuna kitu umebakisha?
Ah, kuna kitu imebaki. Leo nilipika tu kikombe yangu moja ya chai, kakula na mandazi mbili.
Aha. Na ni kama leo hata umelala solo.
Leo hata chapo siku.
Eh, jua
Unajua bibi alinitoroka majuzi tu sasa imebidi nikae mimi peke yangu.
hadi bed naona siku hizi hata kutandika ni noma. Ni sawa lakini
Hapo sasa nimeona umeanza kukua personal.
sasa si ni kuongea tu kitu naona.
Kwani umekuja huku kuniambia nitandike bed ama umekuja kufanya nini?
Asi nimekuja tu kama Arif tu, si unajua.
Bro, umetumwa.
Nani anaweza nituma kwako sasa?
Mara ya kwanza, wacha nikwambie.
Nani anaweza nituma kwako? Nani anaweza nituma kwako?
Mara ya kwanza umekuja huku ndani umenipata nikiona movie yangu hapa vizuri, umenisimamisha.
Ah.
Makosa ya pili ni kuingia kwa nyumba yangu na viatu. Na bibi ametoroka, hakuna mtu anaweza mop hii nyumba. Makosa ya tatu ni kuingilia kitanda yangu kana kwamba wewe ndio unalalaga huku.
Sasa biasi. Ah. Sasa ngoja bro.
Tunalalaga nawe kwa hiyo kitanda? Eh.
Unajua one thing kama huwezi tandika bed, kuna venye hata akili yako haifunction poa, unaona?
Bro, utatoka ni watch movie ama unataka tufanye aje? Mimi sipangwingwi.
Tulia, tulia. Najua.
Ah, sasa
Oh, ndo maana hata vyombo siku hizi kuosha ni noma.
nikupe sabuni uoshe.
Ndio.
Unajua, acha nikwambie kitu moja bro.
Okay, ningepata ka kitu hata kama ni kidogo.
Wacha nikwambie bro,
Ningevumilia tu nioshe, lakini jo.
wacha nikwambie kitu moja. Maisha ya mtu achana nayo. Wewe, sijusi hapo umenunulia bibi yako nguo. Hebu nione hii trouser yenye umevaa.
Acha ufala, acha ufala.
Hii trouser yenye umevaa, eh? Bibi yako alivaa trouser ya 1500. Wewe umevaa hapa trouser ya 130.
My friend, it's okay, lakini unajua hii ni import ya Dubai.
Eh?
Achana na hizo zenye wananunua hapa hivi Nairobi nini.
Wacha nikwambie fact.
Hii ni import mazee.
Manze, unajua mimi hapa hivi mahali kwenye naishi hii kecha nalipaga 7000. Na wewe ile kecha yenye unaishi huku mko wanne na mnalipa 130. Tena unakuja hapa kuniletea ngo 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 kuniambia nioshe vyombo kushughulika na nini bana?
Maisha bro, maisha.
We lala bana, we lala.
Maisha.
Enda osha vyombo na uko na vyombo moja, kikombe tu na sahani moja.
Unajua acha nikwambie, msio ukiwa juu obviously utashuka.
So na umekuja hapa nishuke.
Gravity ya economy itakurudisha tu hapa chini.
So umekuja hapa kuniongelesha nishuke, si ndio?
Tukanyaga tu sahii sisi hatuna staff.
Bro, bro mi sipendi. Ni wewe umeniingisha hapo. Sikuwa nataka kufika hapo.
Hatuna staff sahii.
Sikuwa nataka kufika hapo.
Cheka tu, cheka tu.
Sikuwa nataka kufika hapo.
Lakini ujue tunatoka huko chini.
Eh. So na ninajua kwamba vile umekuja.
Tunafika hiyo class. Alafu sijui utakuwa wapi. Cheka tu.
Sasa tu. Sasa nimejua kenye
Lakini finally utarudi kwetu.
na kuna vile nimeelewa vile umekuja hapa leo. Kuna vile nimeconnect kitu fulani.
Nini?
Unajua jana demu wangu amenitoroka. Nimejaribu kumtext hajarudi, ndio maana umeona hizo vitanda hazijatandikwa na hizi vikombe hazijaoshwa. Kumbe leo amekutuma uone ni nani amekuja hapa, si ndio?
Na nyinyi ndio huwa mnamuongelesha maneno maneno maneno, mkafanya tukakosana naye, si ndio?
Unajua the last time niliongea naye ilikuwa ni 7 months ago.
Bro.
Na alikuwa na date mchinese fulani.
Bro. Vile umeingia hapa leo nimeanza kukumulika. Umepakisha chance moja peke yake. Nikiwapata tu na yeye kwa sababu kuna siku yenye nilionanga hata kwa matext. Niliona ulikuwa unamtext alikuwa amekusave base. Na jana vile umeongea na yeye ndio ametoka hapa akaniacha nyumba ikiwa hivi. So umekuja kuniingisha fichiti, si ndio?
Usikuwe hivyo.
Wacha tupimane.
Haikuangi hivyo.
Wacha tupimane.
Si hivyo bro. Unacheki.
Na kuanzia leo uone nyumba yangu kaa pasi, si ndio? Kwa mlango tusalimiane huku nje, safari ishi hapo. Huwezi kuja kunipima hapa kuniambia ni vyombo nini nini. Eh? Hiyo si fair bro.
Si useme tu unatafuta maneno ndio nisikule kwako. Si useme tu hivyo.
Ah, leo na ungekula kwangu bro. Leo na niliamuka mapema, haungekula na utaiona kitu hapa.